والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama katika historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, kuna mambo muhimu sana aliyafanya kwa ule umuhimu wa uawali wake. Jambo la kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliunga udugu kati ya makabila mawili yaliyokuwepo katika mji ule wa Madina, Al-Ausi wal-Khazraji, ambao wao kila siku walikuwa wana migogoro ya hapa na pale. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaunga udugu kati ya wale wageni waliotoka Maka kuhamia Madina ambao wanaitwa Muhajirin, pamoja na ndugu zao wenyeji wa pale Ansar. Lakini isitoshe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wa jambo hili akaongeza kuwaunganisha Waislamu wa mji ule mpaka mtu na mtu. Katika moja ya watu ambao aliwaunganisha kuwa wawe ndugu, hadithi zinasema bwana mmoja anaitwa Salman pamoja na Abu Darda. Wote hao walikuwa ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaunga wakawa ni kama ndugu kabisa wa kuzaliwa. Hadithi inasema kuwa Bwana Mtume baada ya kuwaunga udugu wawili hawa, siku moja Salman alikwenda kwa ndugu yake Abu Darda. Alipofika pale akamkuta mama yake Abu Darda yupo katika hali mbaya kwenye upande wa mavazi. Nguo zake zilikuwa chakarafu sana, sio nguo nzuri. Salman anahesabu kama yule ni mama yake. Akamuuliza, ma sha'nuki mutabadhilatan, mbona nakuona katika hali hii umevaa nguo chakarafu, nguo ambayo sio nzuri, imechakaa kabisa. Faqalat, mama yake Abu Darda akamjibu kwa kumwambia, hakika ndugu yako Abu Darda hana habari kabisa na ulimwengu. Yeye kila ukizungumza naye anashughulika na mambo ya kiakhira tu, hana habari kabisa na masuala ya kiulimwengu. Alipomwambia maneno yale, Salmani akanyamaza kimya, akamsubiri ndugu yake. Abu Darda aliporudi wakasalimiana. Baada ya kusalimiana, Abu Darda kama mwenyeji yeye akaamua kuandaa chakula. Akamwambia ndugu yake, karibu chakula. Salmani akama, wewe mbona huli? Akasema, mimi inni saim, mimi nimefunga. Salmani akamwambia Abu Darda, mimi sili mpaka na wewe ule. Yule bwana akafungulia akala. Walipofika usiku, falamma kana al-lailu, ulipofika usiku, dhahaba Abu Darda, alikwenda Abu Darda liyakuma, ili asimame visimamo vya usiku, lengo lake afanye ibada. Salmani akamwambia, acha kufanya ibada, kalale. Akakubali, akaenda akalala. Ilipofika subhi, kabla ya swala akamwamsha Salman, akamwamsha ndugu yake, akamwambia, sasa amka twende tukaswali. Wale mabwana wakaenda wakaswali pamoja.
Walipomaliza kuswali pamoja, Salman anamuelezea ndugu yake maneno haya yafuatayo ambayo ni muhimu kwetu sisi. Akamwambia, ya Aba Darda, inna li nafsika alayka haqqa. E Aba Darda, kwenye nafsi yako ipo haki, lazima uhakikishe nafsi hiyo unaipa haki yake. Walirabbika alayka haqqan, na hakika kwa Mola wako pia ipo haki, unatakiwa lazima usimamie uitekeleze haki ya Mola wako. Walidhaifika alayka haqqan, na pia ipo haki kwa mgeni wako akihudhuria ama akifika katika nyumba yako, lazima umtekelezee na wewe lazima uisimamie haki hiyo aipate. Wa inna li ahlika alayka haqqan, na hakika pia katika familia yako zipo haki, unatakiwa lazima haki hizo uzisimamie. Mwisho akamwambia, ya Aba Darda, ewe ndugu yangu Abu Darda, fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Basi yule bwana akamsikia ndugu yake, faataya an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalik, wakaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inasemekana wakamsimulia jambo hili, na hasa alikuwa Abu Darda ndiyo alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Salmani kaniambia maneno haya, kama vile anataka ushahidi kwamba jambo hili alilolisema Salman ni sawa, kwamba ndani ya nafsi yangu kuna haki, kwa mgeni kuna haki, kwa familia kuna haki, na pia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna haki. Je, hili ni kweli? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Darda, sadaqa Salmanu, Salman amesema kweli. Kwa hii ni hadithi ya kuonyesha kuwa kila kitu kina haki yake. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, mpe kila mwenye haki haki yake. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kusimamia haki. Allahumma ja'alna minal muttaqin wala taj'alna minal kafirin. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Barakallahu lana bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين، آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Nakusieni tena pia na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona katika hadithi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amethibitisha na amekubali kuwa hayo maneno aliyoyasema Salman kumwambia Abu Darda ni haki na ni kweli. Wewe ulivyo hapo unayo haki yako, ndugu yako anayo haki, lakini katika moja ya haki iliyokuwa ya hali ya juu kabisa ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kila mmoja ajue haki za Mwenyezi Mungu ni zipi na hakika azitimize. Muadh bin Jabal, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alimtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwita Muadh akamwambia, ya Muadh, hal tadri haqqa Allahi ala ibadihi, je, unazijua haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake? Yani waja wanatakiwa wazitende haki hizo. Wama haqqul ibadi ala Allah, na je unazijua haki Za waja ambao wanatakiwa wafanyiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu anazo haki lazima amfanyie mja, unazijua? Qal, akasema Abu Darda, akasema Muadh bin Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua vizuri. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh bin Jabal, fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Waja wote wanahitajika waelewe kwamba haki yao mbele ya Mola wao ni kuhakikisha hawana mshirika, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uungu wake na vitu ambavyo si waungu ama si Mungu, kwamba watu wasiwe washirikina. Wakifanya hivyo wametekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, na wasimwabudu mwingine yoyote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini na pia Mtume akaendelea akasema, wa haqqul ibadi ala Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatekeleza haki juu ya waja wake kwamba alla yu'adhibahu, kwamba hatomwadhibu man, yule ambaye la yushriku bihi shay'a, ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu na lolote. Kwa hiyo hapa kuna haki mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sisi tukiwa hatumshirikishi, basi anatoa ahadi na ni haki kutupa sisi kuwa kwamba hatutoadhibu. Lakini na sisi tunatakiwa tujitahidi kadiri ya uwezo tusimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki ya kwanza ambayo ni muhimu sana kila mmoja awe nayo. Katika jamii yetu ipo haki ya mahusiano. Kwenye haki ya mahusiano kuna haki ya mzazi juu ya mtoto wake na kuna haki ya mtoto juu ya mzazi wake. Siku moja Abu Huraira radhiyallahu anhu aliwaona watu wawili wanatembea pamoja, akaenda kumuuliza mmoja, akamwambia, huyu ni nani wako huyu? Yule bwana akasema, hadha abi, huyu ni baba yangu. Abu Huraira radhiyallahu anhu akamwambia, kama huyu ni baba yako, nisikilize vizuri kwa umakini, ana haki lazima umtekelezee. Haki ya kwanza akamwambia, la tusamihi bismi, usimwite baba yako kwa jina lake. Hata kama unalijua jina lake vizuri kwa sababu ni baba yako, basi usimwite jina lake. Yani tumia kile cheo chake kama baba, basi usithubutu hata siku moja kumwita kwa jina lake. Wala tamshi amamahu, na wala usitembee mbele yake. Yani wakati mzee wako yupo mnatembea pamoja, hakikisha mzee anatangulia mbele, wewe unakuwa nyuma yake. Wala tajlis qablahu, na wala usikae hali ya kuwa yeye bado hajakaa. Sharti baba yako lazima akae, halafu na wewe ndiyo ukae. Hizi ni katika haki. Lakini wanachuoni wanatueleza kuna mgogoro kwenye upande wa haki kwenye mahusiano kati ya wazazi na wanandoa, kwa maana ya watoto wao waliooana. Pana mgongano mkubwa wa kihaki. Yawezekana mzazi akakaa na mtoto wake vizuri sana kwa amani na utulivu, lakini siku atakayokuwa ameolewa au ameoa, utakuta kuna mgogoro ndani unatokea ni mkubwa sana, kiasi cha kwamba mtu hajui haki yake ni ipi. Baba atabaki katika kusimama msimamo wake kwamba mwanangu anaburuzwa, mwanangu hivi, mwanangu hivi, mwanangu hanisikii, hataki kutazama haki zake. Inatakiwa mzazi ajue hapa kuna haki hii na hapa panatakiwa hii ni haki ya mke au hii haki ya mume. Kwa maana kila mmoja anahitajika aelewe, fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki apewe haki yake. Mgogoro huu unatuletea matatizo sana katika ndoa. Mwenyezi Mungu ajalie mzazi ajue kwamba baada ya kumuozesha mwanangu, awe wa kiume au wa kike, lazima aelewe yule mke anayo haki. Na pia mtoto naye ajue, asijisahau akashindwa kuelewa ama kujisahau kabisa kutekeleza haki za baba yake. Lazima amsikilize baba yake, lazima amsikilize mama yake, lakini kwa kupima mizani iliyokuwa sawa sawa. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqahu, umpe kila mwenye haki haki yake. Mwenyezi Mungu atujalie aweze kutunyoshea haki hizi na kila mmoja akabaki katika haki yake.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن أصحابه أجمعين، خاصة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر.